Siku nne akinuka kaburini. Yesu huyu Mariamu akaenda kwa Yesu, akakimbilia kwa Yesu, akasema, ndugu yangu umpendaye amekufa, yuko kaburini yapata siku nne. Yesu akamwambia, usilie, mimi ni ufufuo na uzima. Ingawa amekufa, ingawa amekufa, nitakapofika atakuwa mzima. Rimasa kataya rete kerinda basa lika maiko rese ripokatia maika ainori kataya. Nisikilize, Yesu alipofika hakuangalia Lazaro ananuka, hakuangalia Lazaro ananuka. Alichotazama Yesu alilitazama neno lake. Alipofika pale, sauti moja akasema, Lazaro, Lazaro. Lazaro akatoka akawa mzima, akawa mzima, akawa mzima. Yesu akasema, mwondoeni sanda yake. Ah, mwanaume Yesu, nampenda Yesu. Yesu anayeweza. Inawezekana maisha yako yananuka, yananuka kwa magonjwa. Inawezekana maisha yako yananuka kwa sababu ya dhambi. Inawezekana maisha yako unasema, kweli mchungaji, mimi ninapita mahali pagumu penye maswali mengi, lakini yupo Yesu, yupo Yesu, ameiona tabu yako. Kimbilia kwa Yesu kama huyu mwanamke alipokimbilia kwa Yesu, alipokimbilia kwa Yesu, oh, msiba wake ukaisha. Mimi sijui na msiba gani, mimi sijui ni msiba gani. Inawezekana msiba wako ni magonjwa, inawezekana msiba wako ni dhambi imekulemea. Oi, msiba huo unasema, mchungaji, ni kweli nimelemewa msiba wangu. Inawezekana msiba wako ni ulevi, msiba wako ni uzinzi, msiba wako ni pombe, msiba wako wanawake. Unapata hela zinaisha kwa wanawake, umetelekeza mpaka mke wako, umetelekeza mpaka watoto wako. Huo ni msiba, huo ni msiba. Inawezekana msiba wako ni madeni, huo na wenyewe ni msiba. Inawezekana msiba wako, oh, ndugu wamekutenga, huo na wenyewe msiba. Inawezekana msiba wako utapata watoto, na huo msiba. Inawezekana msiba wako kutokuoa, oh, na wenyewe ni msiba. Kutokuolewa, na huo ni msiba. Kukaa kwenye ndoa na kuachika, huo ni msiba. Mambo yako yaendi, na wenyewe ni msiba. Heri leo kimbilia kwa Yesu. Mwanaume Yesu yuko hapa kumsaidia mtu mmoja. Yesu ameiona tabu yako, Yesu amekiona kilio chako. Yesu alisema, njooni kwangu nyote msumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Mimi sijui ni mzigo.